Msikilizaji wa Standard Radio, huyo ni mkuu wa wilaya ya Manyoni, Dr. Vincent Mashinji.
Manyoni, watu wengi wa Manyoni ni Wagogo, Wasukuma, Wanyaturu na Wataturu.
Okay.
Sasa haya ni makundi ya watu ambao kihistoria ni mabingwa sana wa uzalishaji mali, hawapendi yani maneno maneno.
Okay. Wana maneno maneno.
Kwa hiyo ili wakuelewe lazima uje na kitu kimenyooka.
Okay.
Kwa hiyo unapoongelea uchaguzi wanajua kabisa kwamba ni takwa la kisheria, ni takwa la kikatiba. Kwa hawana muda wa kupoteza nalo, na ndio maana hawahangaiki sana kujadili mambo yasiyo ya msingi kuhusiana na uchaguzi. Na hata ukiangalia mikutano yetu imekuwa ni mikutano ya mafanikio sana inayofanyika ya uelimishaji pamoja hata na ile ya wanasiasa ya kampeni. Yote imekuwa ni mikutano yenye mafanikio, watu wanajitokeza wengi, kwa sababu sisi kama viongozi tuna monitor, tunafuatilia kwa karibu kuhakikisha mikutano yote, hata vile vyama ambavyo ni vipya kabisa katika maeneo yetu ili vinapata watu wengi sana wanaojitokeza kwenye kusikiliza wagombea.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa wilaya Manyoni kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Okay.
Nadhani ile kuwa katikati na mkono wa Mungu kuwa na sisi tunaendelea vizuri. Yale masuala mengine ya kijamii yenyewe yapo tu ya watu kutengana, kuingiliana mipaka ya mashamba na nini, hayo ni masuala ya kawaida ambayo ni endelevu, yataendelea kuwepo. Lakini kwa swala la msingi kama hili la uchaguzi, watu wa Manyoni wameelewa, na nadhani hata kwa wanasiasa waliopita pale kwenye mikutano ya kampeni wameona kabisa kwamba Manyoni iko tayari, imeitika na iko tayari. Na ninategemea kutokana na hali iliyojitokeza kwa sasa hivi ya kisiasa na kelele zilizopo za kwamba hatupigi kura, hatutaki sijui vitu gani, ninategemea kabisa, ni matarajio yangu kwamba mwaka huu wananchi wengi sana watajitokeza kuja kupiga kura ili kupeleka ujumbe, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumewafundisha wananchi wetu kwamba maadui wa taifa letu wapo wa ndani na wa nje.
Okay. Yes.
Kwa hiyo lazima wajue kabisa kwamba kuna watu wanatuonea gere kama taifa, na baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, tuna madini, tuna maji. Ni nchi pekee duniani iliyozungukwa na maji kila kona.
Kabisa.
Hakuna nchi iliyoko kama hii.
Kabisa.
Na hata ukisoma kwenye vitabu vitakatifu, naamini kabisa ile bustani ya Eden Tanzania. Kwa sababu ukienda mashariki kuna maji, magharibi maji, kaskazini maji, kusini maji. Hamna nchi ya hivyo. Kwa hiyo wananchi wameelewa na watajitokeza, na nina imani tunaweza tukafikia 100% ya wananchi kujitokeza kupiga kura, kasoro labda wachache watakao kutwa wamesafiri na watakao kuwa labda wametangulia mbele ya haki katika kipindi.
Mgonjwa ama ni mgonjwa analazwa.
Na sasa hivi tumesema hata mgonjwa apewe haki ya kupiga kura.
Okay.
Kama anaweza kujikongoja akaenda akapiga, kwani kupiga kura dakika ngapi? Si dakika moja tu. Ikiwezekana hata kama atapenda akapige kura, akiomba hata ambulance sisi tutampa. Mpeleke akapige kura arudi, ili kuonyesha kabisa kwamba wananchi wa Tanzania wamedhamiria kuonyesha na kusimama na taifa lao.
Swali langu la mwisho kwako, umezungumzia vizuri sana swala zima la maandalizi ya ulinzi ambao mmeweka kwa ajili ya wananchi pamoja na mali zao.
Karibu.
Vipi kuhusu kwenye maeneo ya kupigia kura, kwa maana ya kwenye vituo vile, na penyewe hali ikoje kwenye vituo, kwa maana ya muda wa wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura?
Sisi tumeichukua kwa ujumla wake. Sisi tunatumia kanuni moja kwamba tunajilinda kutoka nje. We defend from outside. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba usalama wetu ni wa kutosha wakati mtu anatoka nyumbani kwenda kituoni. Kwa by the time mtu anafika pale kituoni, hata saikolojia yake haimtumi kabisa kufanya kitu chochote ambacho sio salama. Lakini tu nikumbushe kwamba kura ya mtu ni mali, ni mali na kwa miaka 5.
Kura ya mtu ni mali na ni mara moja kwa mwaka kwa miaka 5.
Kwa hiyo hii ni mali yenye thamani kubwa sana. Ningelikuwa naweza kusema ina thamani ya bei gani ningetamka, lakini ni kitu chenye thamani kubwa huenda kuliko hata dhahabu. Kwa hiyo kitu chenye thamani kinalindwa.
Unaona? Kwa hiyo ulinzi pale kwenye kituo cha kupigia kura utakuwa ni madhubuti, lakini sio kwa sababu ya kunyanyasa wananchi. Hapana. Ni kwa sababu ile kura ambayo mwananchi anaipiga pale ni mali. Kwa ile mali yake lazima tuilinde. Kama anavyoweka fedha zake benki tunazilinda, basi na kura yake ile tutailinda kuhakikisha kwamba iko salama na inatumika kwa malengo aliyokusudia yeye mwenyewe.
Mwisho kabisa, tukiwa tunamalizia, asante.
Kwa ulinzi utakuwa wa kutosha.
Mwisho kabisa, wito wako sasa kwa wana Manyoni kuelekea Oktoba 29.
Kwa kweli wana Manyoni wanajua tulipoanzia na tunapoelekea. Ng'ombe mzima tulishakula, hatuwezi kushindwa kula mkia uliobaki. Tarehe 29 vituo vitakuwa wazi mapema kabisa asubuhi, wajitokeze wapige kura mapema. Tumejitahidi kuweka vituo vingi na vya kutosha, tumevisogeza karibu na mazingira wanayoishi. Kwa hiyo wajitokeze. Najua tuna wapiga kura kwa wilaya ya Manyoni, kwa halmashauri ya Manyoni tunao takribani 144,000 na kwa halmashauri ya Itigi tunao takribani 116,000. Kwa hiyo nategemea hawa watu 200,000 karibia na 60 wote wajitokeze siku hiyo wapige kura kwa amani. Tumejitahidi kutengeneza efficiency kuhakikisha kwamba ule muda wa kusubiri unapungua ili mtu aweze kupiga kura yake haraka na aendelee na shughuli zake, asifike pale anaanza kuzubaa saa. Sisi tutakuwa na ni muda mfupi tu, ukifika kituoni ndani ya dakika 10 15 umepiga kura, umeendelea na shughuli zako. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi, wafike kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowapenda, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani.
Asante sana msikilizaji wa Standard Radio, ndivyo ambavyo tunahitimisha. Kumbuka tulikuwa naye mkuu wa wilaya ya Manyoni, Daktari Vincent Mashinji akizungumzia swala zima la kiusalama kuelekea Oktoba 29. Yapo mengi ambayo ameyazungumza hapa, kubwa akitoa wito wananchi wa wilaya ya Manyoni kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wao, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanayemtaka, mbunge, lakini pia diwani kwa ajili ya maendeleo yao.